MTUMWA TANGU NAZALIWA sehemu ya 4. Mtunzi ni Amani Kigoye na msimuliaji wako ni mimi D_oen kutoka hapa Simulizi Mix. Simulizi hii na nyingine nyingi unaweza kuzipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Kama bado huja subscribe, subscribe sasa ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu kila zinapokuwa hewani. Katika sehemu ya 3 tuliishia pale ambapo nilikuwa nimepoteza fahamu na nilipokuja kuzinduka nilikuwa katika pango na kuna mtu ambaye alinishika kwa nyuma na hata kunituliza nisipige kelele. Hii ni sehemu ya 4 tukiwa tunaendelea. Nilitulia huku nijaribu kuitafakari ile sauti ni ya nani kati ya wale wenzangu niliokuja nao, lakini nilishindwa kuigundua. Lakini ghafla nilikuja kuijua na ndipo nilipotaka kupiga kelele, lakini aliniziba mdomo. Shh, tulia. Ni mimi, sikufa. Udai alinitoa hofu kwa kuniziba mdomo kwa nguvu kwa kutumia mkono wake wa kulia. Tulisikia tu vishindo huko nje ya pango na kelele za wanyama nisiowafahamu. Aliponiachia mdomo wangu nilimuuliza kwa sauti ya chini, tuko wapi hapa? Tupo kwenye pango la wafu, alinijibu huku akiwa amenikodolea macho. Na wenzetu wako wapi? Nilimuuliza huku nikiwa bado namchunguza kama kweli ni Udai kweli au ni mzimu wake. Wako upande wa pili, tutaenda kukitulia, alinijibu huku akigeuka upande wa pili na kunitaka nimfuate. Tulianza kutambaa kuelekea upande wa pili walipokuwepo wenzetu, ndipo kwa mbali nilianza kuona mwanga wa jua uliokuwa ukiangaza katika lile pango. Hatimaye tukaanza kushuka katika shimo lililokuwepo mbele yetu na kudondokea upande wa pili wa lile pango na kukutana na wenzetu. Tulijawa na furaha sana tulipokutana tena, na ndipo akanipatia baadhi ya matunda na maji ili nipate kutuliza njaa, kwa maana bado nilikuwa sina nguvu kwa sababu ya njaa. Nikaanza kufakamia yale matunda hadi wenzangu wakawa wananiangalia kwa mshangao. Vipi jamani, mbona mnanishangaa? Niliwauliza huku nikipunguza kasi kidogo na kuangalia usoni. Kama tayari ushashiba, tuendelee na safari yetu, Udai alizungumza huku akinyanyua panga lake na kuanza kutafuta njia ilipo. Kila mmoja alikuwa akimwangalia Udai kwa jicho la mshangao, kwani tulijua alikuwa ameshapoteza uhai kwa ule mshale aliopigwa kifuani pale mwanzoni. Tukatoka hadi nje ya pango na jua lilikuwa linaelekea kuzama na likafanya anga liwe na rangi nyekundu nyekundu na kufanya lipendeze na kuvutia. Safari ilipamba moto usiku kwa usiku, wanaume tumo msituni tukielekea katika kilele cha mlima kilichokuwepo katika ule msitu, na ndiyo kwanza tulikuwa tuko mwanzoni mwa safari yetu. Tulipewa siku 7 tu tumekwisha kamilisha zoezi hili, lakini moyoni nilianza kuona hizo siku 7 zimekuwa chache na kazi tuliyopewa ni kubwa sana. Kiza kilianza kutanda na ikatubidi tutafute miti mirefu tupande ili kusudi tulale usiku ule. Kila mmoja alitafuta mti wake uliomfaa na kuukwea na kuuchapa usingizi. Nikiwa juu ya mti, mawazo ya kisasi yalizidi kunijia kichwani mwangu juu ya Mfalme Ahmad na utawala wake, lakini niliwaza nitaweza vipi kumdondosha wakati ana jeshi kubwa linalomtii. Yale mawazo yakiendelea kuzunguka ndani ya kichwa changu hadi usingizi uliponiteka akili na kulala. Hatimaye asubuhi ilifika na jua lilianza kuchomoza huku ikiachia miale na kutua katika uso wa dunia bila shida, kwani hakukuwa na mawingu mazito angani. Ile miale ya jua ilinipiga usoni na kujikuta napoteza ule usingizi mtamu wa asubuhi na kujikuta nikiyafumbua macho yangu kwa hasira. Nilipojinywa kidogo na nikatupa jicho chini ya mti na kukutana na kitu ambacho sikuweza kuamini. Sikuweza kuamini machoni mwangu, kwani tulikuwa tumeshazungukwa na viumbe vya ajabu tena vikiwa na hamu sana na sisi. Nilipoangalia wenzangu niligundua nao walikuwa ndani ya mshangao mkubwa baada ya kuona vile viumbe ambavyo hatukuwahi kuviona kabla katika maisha yetu. Macho yalinitoka huku nikiwaza kichwani kama tutaweza kutoka sehemu ile salama. Sikujali, bali nilikamata silaha yangu mkononi na kuangalia wenzangu waliokuwa wakitafakari jinsi gani ya kuwatoka wale viumbe. Tukiwa tunaendelea kujiuliza, mara ghafla mwenzetu mmoja aliteleza na kufika mikononi mwa wale viumbe. Da, hii. Usiulize kilichomtokea, maana tuliona damu tu zikiruka hewani, na ndani ya dakika chache hatukuona kipande chochote kilichoashiria kulikuwa na mtu ameangukia eneo lile. Ndipo hofu ilipotujia mioyoni mwetu na kuanza kupanga mipango ya kutoka kwa ishara ya mikono na macho. Tusilaze damu hapa, tutakufa, Ino alinong'ona huku akiwa anatambaa na tawi la mti apate kuhamia mti mwingine. Mara ahambade, tawi alilolishika likanesa na kushuka hadi chini. Ilibaki kidogo tu amdake, lakini ile tawi likarudi tena hewani na kudaka tawi la mti mwingine huku akitetemeka kwa kunusurika na kifo. Nilipoona kile kitendo kwa Ino ndipo nilipoanza kutambaa na mimi kuelekea kwenye lile lile tawi lililotaka kumwangusha Ino, kisha nikanesa nalo huku nikiwa nimeushika ule mkuki wangu kisawasawa na kushuka nao mpaka chini.
Aisee, usiulize kilichowapata wale viumbe hapo chini. Nilihakikisha viumbe vitatu na vitoa uhai kwa kuvitoboa toboa kichwani, kisha nikarudi tena juu ya ile tawi. Bonge moja la akili ndugu yangu, Ino alinipongeza, na haikupita muda na kila mmoja alikuwa ameanza kutafuta tawi linalonesa na kazi ikaanza. Ulikuwa ni mchezo mzuri kwetu, lakini ulikuwa ni mbaya upande wa vile viumbe, kwa maana tuliweza kuviangamiza vingi ndani ya muda mfupi. Zilibaki kusikia kelele za vilio vya maumivu kwa vile viumbe katika ule msitu, lakini ghafla tukawa tunasikia mshindo mkubwa ukitokea upande wa pili wa msitu na kufanya hata vile viumbe vya ajabu kusimama na kusimamisha masikio yao. Mara tukaona vinakimbia kuelekea katika ule msitu mnene, huku vikituacha na wenzangu tukijiuliza tusijue nini cha kufanya. Tukiwa bado tunashangaa juu ya ile miti, kwa mbali kidogo niliweza kuona miti ikiangushwa, lakini nisijue nani aliyekuwa akifanya ile kazi. Nilipochunguza kwa makini niligundua anayeangusha hiyo miti alikuwa anakuja upande tuliokuwa sisi, tena kwa kasi sana. Shukeni haraka jamani juu ya miti, kuna kimbunga kinakuja. Huku nikishuka haraka haraka kutoka kwenye ule mti niliokuwepo. Wote tulijikuta tuko chini na ghafla tuliona miti ikilala chini na ardhi ikipasuka katikati, huku ikitengeneza bonde lililotenganishwa upande wa mashariki na magharibi. Tuliyatoa macho mithili ya mtu aliyekutwa anajisaidia kitandani. Mungu wangu, hiki kinachotokea ni kweli au naota? Yudai aliuliza akiyatoa macho yake. Du, jamani, tuendelee na safari yetu, haya yamepita. Huku nikigeuka nyuma na kukutana na mti wenye miiba na ukanichana kwenye bega langu na kufanya damu ivuje huku ikianguka chini. Damu ilipofika tu chini, ghafla ile ardhi ikaanza kujirudi na kujifunga kama ilivyokuwa awali. Ikatubidi wote tushangae sana kwa kile kitendo. Hii miujiza sasa, nilijisemea huku nikiwa nimeshika jeraha langu kwa mkono wa kulia. Baada ya muda mfupi ardhi yote ilikuwa ishajirudi kama zamani na tukaanza safari kuelekea kwenye kilele cha mlima, huku tukiwa tayari tushampoteza mwenzetu mmoja na kusalia watu wanne. Safari iliendelea hadi ilipotimu saa 7 mchana, ndipo tulipokuta mto wenye maji ya rangi nyekundu na ikatubidi tusimame eneo lile tukiyashangaa yale maji. Nilisogelea ule mto na kuinamia ili nipate kuyachunguza yale maji vizuri, ndipo akili ya kuyachota iliponijia. Nilipoyachota kwa kutumia viganja vyangu vya mikono, ndipo nikagundua ni maji masafi na hayana rangi nyekundu. He, jamani, maajabu haya. Huku nikiwageukia wenzangu. Kuna nini? Ino aliuliza huku akija nilipo na kuchungulia kwenye viganja vyangu. Kumbe anafaa kwa kunywa haya maji? Yudai alitoa hoja. Kwa kuwa kiu ilikuwa imetukamata kisawasawa, basi tukajikuta hatuna budi zaidi ya kuyanywa yale maji kwa fujo. Huku nikijifuta macho yangu kwa mikono kisha kukunguta viganja vyangu chini. Ili tumalize kuyanywa yale maji, ghafla tukaanza kuona ule mto ukijigawa katikati na kuacha njia iliyonyooka kuelekea upande wa pili na kutufanya wote tuangaliane usoni. Ino aliguna huku akiniangalia usoni. Kwani tunahitaji kwenda wapi? Niliwauliza wenzangu na wote wakanijibu kwa pamoja, kule upande wa pili. Kama ndio hivyo basi njia si ndio hii, twendeni. Huku nikiwa wa kwanza kuingia katika ile njia na wenzangu wakanifuata, lakini tukiwa na uoga mioyoni mwetu. Taratibu huku tukiwa makini tulipita katika ile njia hadi tulipofika upande wa pili wa ule mto na kuona maji yakijirudi tena na kuendelea kuwa kama ilivyokuwa awali. Tuliangaliana lakini hatukujali sana, ndipo tukaendelea na safari yetu kuelekea mlimani kuchukua matunda tuliyoagizwa na Mfalme Ahmad. Safari ilikuwa ni ndefu sana hadi ikatuchukua siku ya pili tukiwa bado tuko njiani, na ndipo tukajikuta tumeshafika kwenye ule mlima tuliotakiwa kuufikia, huku ukiwa umezungukwa na msitu mnene uliofunikwa na ukungu mzito na kiza kilichosababishwa na ile miti mirefu iliyofungamana vilivyo. Ilikuwa ni alfajiri ya siku ya tatu ndipo tulipoanza kuingia kwenye ule msitu na kuanza kuupanda ule mlima, huku tukiendelea kula matunda mbalimbali yaliyokuwepo katika ule msitu. Wakati tunaanza kuupanda ule mlima mwanzoni hatukuona shida sana, ila kadri tulivyokuwa tunazidi kwenda juu ndipo tulipozidi kuona ugumu wa kupanda ule mwinuko. Tulipofika katikati ya mlima mara tukaanza kusikia sauti za simba tena zikiashiria walikuwa wako kikundi kikubwa, na kweli hatukupiga hatua nyingi tulijikuta tunazungukwa na simba wakali, tena walionesha kwa kila dalili walikuwa na njaa kali. Oh, tumekwisha ise. Huku nikimgeukia Yudai mgongoni na kushika mkuki wangu kwa mikono yote miwili. Wale simba walianza kutufanyia fujo huku wakitutisha na kutuzubaisha kila kona. Na kwa kuwa tulikuwa tuko wanne, basi tukajikuta tumepeana migongo na kila mmoja akiwa amegeukia upande wake kuimarisha ulinzi.
Mara wakaanza kutushambulia kwa fujo na bila ajizi, ikatubidi na sisi kujihami kwa kupambana nao kwa mikuki yetu, japo haikuwa kazi ndogo, maana walionekana wale simba wameshiba vizuri na wenye nguvu sana. Mpambano ulikuwa ni mkali licha ya kufanikiwa kuwaua baadhi ya simba, lakini na sisi tulibaki na majeraha ya kutosha mwilini mwetu. Tulipambana nao wale simba kwa muda wa saa 1:30 hadi mwenzetu mwingine alipouawa na wale simba wakali na kujikuta tukibaki watatu, mimi, Udai na Ino. Hatukufa moyo bali tukajikaza na kupambana hadi wale simba wenyewe waliposalimu amri na kutuacha wakielekea msituni kusikojulikana. Wote tukajilaza chini kwa uchovu, lakini nilikurupuka pale chini niliposikia kelele ya mtu akiomba msaada. Nilisimama na kuelekea kule sauti ilipokuwa ikitokea. Nikajikuta nafunga break mbele ya kundi kubwa la simba waliokuwa wamemzunguka mzungu mmoja akiwa na mabegi yake mgongoni. Please my friend, help me, akimaanisha tafadhali rafiki yangu, nisaidie, huku akiwa ananiangalia kwa jicho la kuhitaji msaada wangu. Nikiwa bado namshangaa yule mzungu, wenzangu walifika na kusimama nyuma yangu huku akiwafanya wale simba wakimbie na kumwacha yule mzungu akijikojolea. Tukaanza kumwangalia na kumshangaa, maana alikuwa ni mtu mgeni, kwani alikuwa amebeba begi kubwa mgongoni pamoja na silaha yake mkononi, huku kichwani akiwa amevaa kofia pana iliyomzuia kupigwa na mionzi ya jua. Help me my friends, I will give you a gift, akimaanisha nisaidieni rafiki zangu, nitawapa zawadi. Aliongea lugha ambayo hakuna hata mmoja aliyeelewa kwa wakati ule, maana ilikuwa ni lugha ngeni kwetu. Kutokana na kutoelewana, ikatubidi tuendelee na safari yetu, huku naye akiwa anatufuata kwa nyuma, tena akiendelea kuongea lugha yake isiyoeleweka kwetu. Hatimaye tukafika katika kilele tulichotakiwa kufika na kukutana na ule mti uliotakiwa tuyachume yale matunda. Nadhani mti wenyewe ndo huu, Udai aliongea akiniangalia mimi usoni. What do you say my friend? Akimaanisha unasema nini rafiki yangu, huku akimwangalia Yudai usoni, lakini hakuna aliyemjali kwa muda ule. Kila mmoja aliwaza jinsi ya kuyatoa yale matunda tuliyoagizwa na mfalme. Wenzangu wakanichagua mimi nipande juu ya ule mti ili nikayachume yale matunda, na mimi bila ubishi nikaweka silaha yangu chini na kuanza harakati za kupanda ule mti. Nilipoanza kushika tawi la kwanza, mara tukaanza kusikia nyoka akifoka upande wa pili wa ule mti, na bado nikiwa najiuliza vizuri, ghafla nikakutana naye uso kwa uso, tena akiwa amejawa na hasira. Nilipotaka kugeuka upande wa pili ili nijifiche, nikakutana tena na kichwa kingine cha yule nyoka. Nilihisi mwili mzima umekufa ganzi, na nilipotazama nimenyeshewa na mvua au niliyemwagiwa na maji ya baridi. Nikiwa bado na shauri na kutazamana na yule nyoka, nilihisi kitu kikinipapasapasa mgongoni, na nilipogeuza shingo taratibu huku nikitupia jicho la wiziwizi, niliona mkia wa yule nyoka ukitambaa na kuanza kunizunguka mwilini mwangu. Nilipowatazama wenzangu, niliwaona wakiwa wamesimama chini, kila mmoja akishika kichwa na kuamini maisha yangu ndiyo yamefikia ukingoni. Niliwaza sana lakini sikupata jibu, kwani nilikuwa sina hata silaha ambayo ingenifanya mimi kujihami. Ndipo nikajikuta nishawekwa katikati ya mwili wa yule nyoka na akinivuta kuelekea juu ya mti kwenye matawi marefu yenye majani mengi. Alinivuta hadi nikatokomea kabisa kiasi cha kwamba sikuweza kuwaona wenzangu na wao pia hawakuweza kuniona. Nilijikuta niko juu ya kilele cha ule mti huku yule nyoka akijiandaa kunimeza, ila kosa alilofanya mkono wangu mmoja hakuubana. Kama mwendo wazimu nilijikuta napata nguvu za ghafla na kushika kichwa kimoja kwa mkono wangu wa kulia na ugeukia kichwa cha pili. Ile kabla hajaniwahi nikamdaka kwa meno yangu na kumkamata kisawasawa karibia na shingo yake. Nilihangaika kumnasa kwa meno yangu kwani alikuwa na ngozi inayoteleza, lakini kwa bahati nzuri nilifanikiwa kung'ata gamba moja la ngozi yake na ndipo nilipopata nafuu ya kupitisha jino kwa nguvu, hali ya kuwa mkono wangu wa kulia ukiendelea kuzuia kile kichwa kingine kisije kunizuru. Mara purukushani ilianza juu ya ule mti, wenzangu walianza kuona mti ukitikisika na baadhi ya matunda yakianza kuanguka chini, huku yule nyoka akijiachia juu ya ule mti mrefu na kuanguka chini kwa spidi ya ajabu. Puu! Tulifika chini na yule nyoka kiasi cha kutoa hadi mlio uliowashtua ndege waliokuwepo msituni na kuanza kuruka huku wakipiga kelele za kushangazwa na ile hali. Tulipofika chini, yule nyoka aliniachia mwilini mwake na kunitupia pembeni huku akijinyonga-nyonga kwa hasira na maumivu makali niliyomwachia na kuondoka na baadhi ya magamba ya ngozi yake kwa kutumia meno yangu. Wenzangu wakiwa bado wananishangaa na kuniangalia, alikuja kwa kasi ya ajabu na kunilenga usoni, lakini nilifanikiwa kujirusha pembeni nikimkwepa na yeye akaenda kuvaa mti ulioko nyuma yangu. Lakini cha ajabu, alipogonga tu ule mti, ghafla ulianza kunyauka na kukauka pale pale, huku ukipukutisha majani na kuanguka chini. Niliwahi mkuki wangu. Acheni kushangaa, Inatakiwa tupambane na huyu nyoka. Niliwafokea wenzangu waliokuwa bado wamepigwa na butwaa, kwani hawakuwahi kuona nyoka wa aina ile tangu wazaliwe. Kila mmoja alikamata silaha yake na kumweka mtukati huku akihangaika amshambulie nani, kwani tulikuwa watatu, huku tukimsogelea kwa tahadhari. Udai alirusha panga lake, lakini yule nyoka aliliona na kuligonga, na pale pale lile panga likasagika na kuanguka chini likiwa vipande vipande. I say, nilishikwa na butwaa, lakini sikukata tamaa, ilibidi nianze kutumia akili ya kuzaliwa ili kupambana na huyu nyoka wa ajabu. Nilichomoka na kukimbilia mti uliokuwepo karibu yangu na kupanda haraka haraka. Yule nyoka naye alianza kunifuata kwa kasi. Ino, mkate mkia huko chini. Nilijikuta nampa maelekezo Ino huku nikizidi kwenda juu ya ule mti. Ino alikuwa muoga sana na alishindwa kumkata, akabaki anatetemeka. Ino, mkate mkia huyo nyoka kabla hajanifikia. Lakini alibaki akitetemeka na kumshangaa yule nyoka alivyozidi kunifuata juu ya mti. Haraka haraka Yuda alimpokonya panga Ino na kumkata mkia yule nyoka huku akimfanya aanze kuhangaika na kugongagonga matawi ya ule mti. Ile natoa tu mguu wangu, kichwa cha yule nyoka kikatua na kugonga tawi la mti nilokuwa nimekalia, na ule mti wote ukaanza kunyauka. Ndipo nilipojikuta naanguka nao chini huku yule nyoka akiachana na mimi na kumfuata Yudai. Yudai anakuja huko chini kwako uliko, kuwa makini, nilimtahadharisha Yudai. Nilienda kuangukia moja kwa moja kwenye mti wa pili na kung'ang'ania tawi la mti lililonifanya nibaki nikielea hewani. Nikiwa bado najisaidia kukaa vizuri kwenye ile tawi la mti, mara nilisikia mlio ambao sikuwahi kusikia kabla, maana ulikuwa ni mlio mzito na mkali na uliotetemesha hadi tumbo langu na kujikuta nikishikwa na njaa. Ule mlio ulinishtua sana na kunifanya nijiachie kwenye ile tawi kwa mshtuko na kuangukia pembeni ya Ino. Nilipotupa jicho pembeni ndipo nilipomwona yule mzungu akiwa amekoki bunduki yake ambayo kwa kipindi kile sikuweza kuijua ilikuwa inaitwa nini na sikujua kama ilikuwa ni silaha yenye uwezo mkubwa kiasi kile. Akati anakoki ile bunduki yake nilimwona yule nyoka akiwa amepandwa na kichaa huku akijibamiza hovyo hovyo kwenye mti na kichwa chake kimoja kikiwa kimeshajeruhiwa na ile bunduki ya yule mzungu, maana alimpata kisawasawa kiasi cha kufanya kichwa kitawanyike. Akiwa bado anahangaika, alienda moja kwa moja na kugonga ule mti wa yale matunda kwa hasira, na ghafla ulianza kunyauka taratibu huku matunda mengi yakianza kuanguka chini kwa fujo. Akiwa anaendelea kuhangaika, kwa bahati mbaya alimgonga Yudai kichwani na Yudai alianza kukaukiana mwili mzima na ghafla akageuka akawa kama jiwe ama sanamu la mawe. Ndipo nilipokimbilia na kulitoa panga lililokuwa mkononi mwa Yudai na kwenda kumkata kichwa cha pili yule nyoka, na kaenda kuangukia pembeni huku kiwiliwili chake kikihangaika huku na huko na kufanya kiangushe baadhi ya miti midogo midogo hadi kilipotulia kabisa. Pale pale tulikaa chini tukiwa hoi huku tukiangaliana usoni. Oh my God, akimaanisha oh Mungu wangu, aliongea yule mzungu huku akijitupia chini na kuitoa chupa yake ya maji na kuanza kukata kiu. Nilisimama na kwenda hadi pale kichwa kilipoangukia, kisha nikakiokota na kwenda nacho hadi aliposimama mwenzangu. My name is Salvatore. I come from UK. Akimaanisha jina langu naitwa Salvatore, natokea Uingereza. Huku akinipa mkono, niliamua kumpa mkono licha ya kuwa sikufahamu alichokiongea. Tukaanza kuyaokota yale matunda na kuweka katika begi la yule mzungu, kisha akautoa mfuko mmoja wa plastiki na kuweka kichwa cha yule nyoka hatari, na safari ya kuanza kurudi kwa Mfalme Ahmad ikaanza, huku kichwani nikiwa na hasira naye kweli kweli. Tulitumia siku takriban 3 tukiwa njiani huku tukitembea taratibu, kwani kazi tuliyopewa ilikuwa tayari ishamalizika, na siku hiyo ndo ilikuwa siku ya mwisho katika zile siku 7 tulizopewa na mfalme tuwe tumeshamaliza ile kazi. Ilitimu majira ya saa 7 mchana na kwa mbali tukaanza kuona mji wa Ujiji, huku tukiwa bado tupo na yule mzungu. Na kwa kipindi chote hicho tukiwa tupo njiani alitufundisha mambo mengi sana, ikiwemo jinsi ya kuweza kuitumia ile bunduki na baadhi ya maneno machache ya Kiingereza. Huko kwa mfalme ilipofika ile siku ya 7 asubuhi alitusubiria kwa hamu, lakini hakufanikiwa kuona mtu yoyote. Ndipo alipokata tamaa na kujipa moyo, ametumaliza, yaani tumeshapoteza maisha. Lakini ilipotimu saa 10 za jioni, wanaume tulionekana katika mitaa ya Ujiji huku tukiwa tumechafuka mwili mzima kiasi cha kumfanya hata yule mzungu asijulikane rangi yake halisi ni ipi, na alikuwa ni tope mwili mzima na hata nguo zake zilikuwa hazitamaniki. Baadhi ya watu walishangilia na wengine wakabaki wakishangaa, kwani hakuna hata mtu mmoja aliyekwenda katika ule msitu wa wafu na akarudi salama, ila kwa upande wetu tulifanikiwa kufanya hivyo. Wanaume hao hadi kwenye lango kuu la kuingilia hekaluni na walinzi walitufungulia huku wakitushangaa tulivyochafuka mwilini. Hatimaye tulifika mbele ya Mfalme Ahmadi tukiwa pamoja na yule mzungu.
Tuliyatoa yale matunda na kuyamwaga juu ya meza kubwa na kumfanya mfalme atabasamu huku akiokota moja na kuanza kulikagua, kisha akampa mganga wake mkuu na yeye akathibitisha kusema ndio yenyewe. Aliniangalia usoni huku akitabasamu, lakini nilimwangalia kwa sura ya mbuzi, kisha nikakitupa kile kimfuko kilichochukua kichwa cha yule nyoka mezani mbele ya mfalme, kisha nikamtaka mfalme afungue ule mfuko. Mfalme aliwahi haraka haraka na kufungua ule mfuko, lakini alijikuta akitupa kile kichwa chini na kuzua mtafaruku eneo lile. Kila mtu alitafuta kona ya kujificha, maana kichwa tu cha yule nyoka kiliwaogopesha. Je, ni vipi kama wangemuona yule nyoka mwenyewe? Ni maswali niliyojiuliza kichwani mwangu. Nilienda kukiokota kile kichwa na kukiweka tena mezani. Kwa hiyo wewe unajali sana uhai wa mwenzako kuliko uhai wa wenzetu tuliowapoteza kule porini kwa ajili ya huyu nyoka? Niliongea kwa hasira huku nikimnyoshea mkuki mfalme shingoni, huku nikiwa nimeshika shingo yake kwa mkono wangu wa kushoto. Mfalme alichukia sana alipotaka kujitoa mikononi mwangu na alishindwa, ndipo alipoamuru askari wake waje kunitoa mwilini mwake. Walifanikiwa kunitoa na kunishikilia kwa nguvu zao zote. Mpelekeni gerezani, mfalme alifoka kwa hasira huku akitupa ule mfuko wa plastiki aliokuwa ameushikilia mkononi mwake. Hawa mbona mnawaacha? Wapelekeni kwa mwenzao, aliamrisha Ino na Salva walete nilipokuwa nimepelekwa mimi. Haikuchukua muda sana tukajikuta mimi na wenzangu wote wawili tumeshatiwa gerezani. Tena safari hii ilikuwa sio gereza tulikuwa tumefungwa mara ya kwanza. Ilikuwa ni gereza la siri lililokuwepo liko chini ya ardhi. Kwa mtu ambaye anafika na kuondoka katika hekalu hawezi kudhani kama chini ya ile jumba la kifalme kuna gereza kubwa kama lile. Huko chini kulikuwa na wafungwa wale wababe walioshindikana kwa ukorofi na walionekana nyuso zao zimechafukwa kwa hasira za kutengwa kwa muda mrefu. Bahati nzuri wote watatu tulifungiwa ndani ya chumba kimoja na ikawa imeleta unafuu kwetu na kutusaidia kupoteza muda kwa mazungumzo ya hapa na pale pamoja na kufarijiana. Sasa huku tutakaa kwa muda gani? Ino alizungumza huku akiwa amejilaza kwenye kiukuta kilichojengwa maalum kwa ajili ya kulalia. Hata mimi sielewi aisee, nilimjibu huku nikishika nondo na kuangalia mlinzi aliyetoka kutufungia kufuri muda sio mrefu uliopita. Hatimaye mwaka mzima ulipita mimi na wenzangu tukiwa bado tumefungiwa katika lile gereza la chini ya handaki, na maisha yaliendelea huku tukiwa tushajifunza lugha ya Kiingereza kupitia yule mzungu aliyefahamika kwa jina la Salvatore, na yeye alijikuta ameanza kuzungumza Kiswahili japo kwa rafuzi ya Kizungu. Tulijifunza mambo mengi hadi jinsi ya kutumia bunduki, japo hatukuingia nayo gerezani, lakini alijaribu kutueleza kwa njia ya nadharia na kwa kweli tulielewa, ikabaki tu siku tukiipata basi tukafanya majaribio kwa vitendo. Asubuhi moja iliyofuata wafungwa wote tuliamka mapema kama kawaida, na shughuli zetu za maongezi na mafunzo mbalimbali yaliendelea baina ya sisi wenyewe kwa wenyewe hadi lango kuu la kuingilia katika lile handaki liliposikika likifunguliwa na akaingia Mfalme Ahmad na walinzi wake. Ilikuwa sio kawaida yake kuingia katika ile gereza asubuhi asubuhi, lakini leo ilitustajabisha sana na kujikuta wafungwa wote tukisimama na kujisogeza katika nondo za milango yetu na kumwangalia kwa macho ya aina yake, maana kuna wengine walimwangalia kwa husda, wengine walimwangalia kwa kutia huruma ili mradi waonee huruma ili watolewe huko gerezani. Lakini kwa upande wangu nilimwangalia kwa jicho baya lisiloelezeka, mpaka yeye mwenyewe alijua kuwa ninamwazia mabaya. Aliingia huku akitembea kwa madaha sambamba na walinzi wake hadi kwenye chumba kilichokuwa mkabala na chumba chetu, kisha akasimama na kunipa mgongo, lakini ghafla akanigeuzia shingo na kunitazama kwa jicho moja la dharau na kukutanisha macho, kisha akaendelea na shughuli zake. Mfungulieni huyo, aliamrisha mfungwa mmoja afunguliwe aliyekuwa na mwili mkubwa kama tembo yani. Ndio wale watu tunaosikiaga wanaitwa miraba minne, maana alikuwa ameenda hewani, mweusi, mwenye kifua kipana na sura moja mbaya iliyojaa majeraha yaliyotosha kuelezea kwamba yule mtu alikuwa si wa kawaida. Alitoka katika kile chumba, lakini mwilini mwake ilitapakaa minyororo iliyofungwa kisawasawa na kumdhibiti asilete fujo. Alipotoka tu aliniangalia, kisha akasukumwa na askari mmoja aliyemtaka asogee mbele, lakini ilikuwa ni kama kutia kijiko cha sukari baharini, maana hata hakutikisika zaidi ya kumsukuma yule askari wa mfalme na kwenda kuangukia ukutani. Wow! Ino alijikuta akijisemea huku akiwa anatoa macho yake na kuachia mdomo wazi. Huyu ni mtu au ni njumba? Alikuwa si mwingine bali ni Salva aliyekuwa kashachafuka kwa ndevu uso mzima, maana ni mwaka ulipita bila kuzinyoa. Alijitahidi kuongea Kiswahili licha ya kuwa kuna maneno alikuwa akiyakosea, njumba akimaanisha nyumba, huku akiwa amezishika nondo kwa mshangao. Samba, mfalme aliita kwa sauti ya ukali huku akiwa amekunja sura yake kuashiria amechukizwa haswa. Hii ndo nafasi yako ya mwisho kuwa huru. Kama hutaki kwenda, maisha yako yote yataishia katika kuta za hili gereza. Mfalme aliongea huku akimpiga piga mgongoni, lakini akiwa na tahadhari kubwa.
Baada ya mfalme kuyasema maneno hayo, yule mfungwa aliyefahamika kwa jina la Samba alianza kuzipiga hatua moja moja kuelekea nje, huku akituacha na maswali mengi ni wapi alipokuwa anapelekwa. Sasa wanampeleka wapi? Ino mzee wa maswali aliuliza huku akizidi kuchungulia kwenye nondo. Iko uliza tako ya umbwa huku mkia imeshika? Salva alimjibu Ino na kunifanya niangue kicheko mle gerezani. Unacheka nini sasa? Ina maana umefurahi alivyonijibu Salva au? Ino aliuliza huku akionyesha kukerwa na lile jibu. Bana, hapa wote tupo ndani. Unadhani nani atakayejua jibu la hilo swali lako? Hakunijibu, alibaki akiniangalia huku akivunja vunja baadhi ya vijiti alivyokuwa amevishika mkononi mwake na kukaa chini kwa hasira. Hazikupita hata dakika 10 tuliona Samba akiwa amerudishwa tena katika gereza akiwa akashachafuka kwa damu mwili mzima, sura yake haitamaniki. Ikatubidi tushtuke na kusimama huku tukikimbilia kwenye nondo za mlango na kumwangalia vizuri. Mvuteni mumrudishe kwenye chumba chake. Mfalme alifoka huku akiwa anakuja gerezani kwa mwendo wa kasi na alionekana akiwa amejawa na hasira usoni. Alienda hadi katika mlango uliofuata kutoka kwenye chumba chetu, kisha akaamrisha ufunguliwe na akatolewa mfungwa mwingine aliyekuwemo mle. Tulisikia mlango ukifunguliwa na hatimaye akatolewa mzee ambaye sura yake kwa mbali ilianza kunijia na kuvuta fikra, lakini bado sikuweza kumtambua kwa ukaribu, kwa maana alipitishwa mkuku mkuku kuelekea nje ya gereza, tena akiwa na nywele ndefu zilizobadilika rangi na kuwa na rangi nyeupe, zikiashiria alikuwa ameshazeeka sana, japo mwili wake ulionekana bado uko vizuri kutokana na ukakamavu wake. Alitolewa hadi nje kwa kiniacha nikiwa na mawazo kujaribu kuvuta kumbukumbu nilishawahi kumuona wapi, lakini nikakatishwa ghafla na Ino. Vipi Songa? Mbona umepoa ghafla? Aliniuliza huku akinishika begani. Tukiwa bado tunajiuliza, nilimuona Samba akihangaika kwa maumivu makali, kwani alikuwa bado amefungwa minyororo licha ya kuwa amejaa majeraha mwili mzima na kutokwa na damu nyingi. Nilisogea mlangoni na kumuita Samba kwa sauti ya chini, huku na yeye akiwa ametulia bila kujibu chochote. Nini kinaendelea huko nje? Lakini hakunijibu, ndipo nilipogundua yuko na hali mbaya sana. Usijali kaka yangu, na kuahidi haya mateso yote tunayoyapata ipo siku yataisha tu. Niliongea huku machozi yakinidondoka. Na kuahidi siku si nyingi nitatoka humu ndani na tutakuwa huru kama zamani. Huku nikizikamata nondo kwa hasira, maana nilijikuta ghafla najawa na huzuni na huruma juu ya hali aliyokuwa nayo Samba. Nikiwa bado nawaza, na yule mzee naye arudisha akiwa yuko hoi amebebwa, na yeye pia alikuwa ameshachafuka damu mwili mzima. Alipitishwa mbele ya mlango wa chumba chetu na ndipo nilipofunguka kichwa kimawazo baada ya kumsikia yule mzee akilalamika kwa uchungu. Ah, mwanangu, mwanangu Songa, uko wapi? Baba yako anateseka huku. Baba yako sijafa mwanangu. Popote ulipo na kuomba uje uniokoe. Nitakufa bila kukuona mwanangu. Na imani mwanangu bado uko hai. Mwanangu njoo, njoo uniokoe baba yako. Njoo uniokoe mwanangu. Njoo baba, njoo. Nilijikuta natamani nivunje zile nondo nitoke kwenda kuwashikilia wale askari waliombeba baba yangu. We mzee, kelele! Huku akimpiga na kirungu kichwani na kumfanya azimie, na wakamtupia katika chumba chake na kufunga mlango. Niliumia sana na ghafla najikuta nabadilika, mishipa ya mwili wangu ilinisimama na kuhisi kitu kimenikaba kooni. Ndipo nilipomwona mfalme anaingia gerezani na akasimama katika mlango wa chumbani kwetu. Mfungulieni huyu shujaa msitu wa wafu. Huku akininyoshea mkono kwa hasira. Haraka haraka askari alikuja na kufanya kama mfalme alivyomtaka. Nilitolewa huku nikiwa bado nina hasira juu ya baba yangu mara baada ya kugundua kumbe bado yu ngali hai na akiteseka muda mrefu katika ile gereza la chini ya ardhi. Nilimwangalia mfalme kwa jicho jekundu huku akinisukuma na kunitaka nielekee nje walikopelekwa wenzangu. Wakati huo Ino na Salva walikuwa wakihofia ni wapi ninapoelekea, maana tayari walishaona waliokuwa wakichukuliwa wanarudishwa wakiwa na hali mbaya. Kichwani sikuwaza ni wapi ninapopelekwa, bali nilikuwa nikiwaza ni jinsi gani na lini nitafanikiwa kumuua mfalme Ahmad. Walinisukuma mpaka waliponifikisha nje ya gereza na kuanza kujiongea tukielekea kwenda kwenye njia inayoelekea kwenye ule uwanja wa mapambano. Moyoni nilihisi huko ninapopelekwa kuna mapambano mkali na inaelekea wapiganaji wote waliopelekwa na mfalme Ahmad walishindwa kufua dafu. Hatimaye tulifanikiwa kufika katika mlango wa kuingilia uwanjani, huku nikipokelewa na sauti za washangiliaji waliokuwa wamechanganyikiwa na damu za watu waliokuwa wakiuawa katika mapambano mbalimbali. Nilipitishwa hadi katikati ya uwanja na watu wote wakikaa kimya huku wakionekana hawana furaha hata kidogo ya kuniona mimi mara pale. Sikujali sana. Nilipotupa jicho langu katika jukwaa kuu, nilikutanisha jicho langu na malkia aliyekuwa akiniangalia huku akitabasamu.
Nilipozungusha jicho pembeni kidogo mwa Malkia, niliweza kumuona Paulina akiniangalia kwa huzuni huku akiwa na wasiwasi juu ya uhai wangu. Niliweza kugundua kwamba siku hiyo kulikuwa na ugeni wa wafalme takriban watatu waliokuja kwa lengo la kupambanisha mashujaa wao, na mwisho wa mchezo atakayeweza kuibuka mbabe basi atachukua vipande vya dhahabu na watumwa 20. Nilimwona msichana mmoja aliyekuwa amekaa sambamba na Mfalme Ahmadi akiniangalia kwa kitabasamu kwa dharau, kisha akanyosha mkono wake hewani na kuushusha chini kwa kuelekezea kidole chake chini, akimaanisha ni pambano la kutoana uhai, hakuna kutoka mpaka mmoja afe. Sasa ndo unafanya nini? Mfalme alimuuliza yule msichana kwa mshangao. Tumekupa nafasi tatu za kuleta wapiganaji wako, kwa hiyo huyu watatu hatoki mpaka mmoja afe, aliongea huku akiruhusu mpinzani wangu aletwe uwanjani. Ile anamaliza kutoa ruksa hiyo, nilishangaa kuona watazamaji wakishangilia na nikahisi upepo mkali ukinipuliza kutokea mgongoni mwangu. Nilipogeuza shingo nilikutana na jibaba lililoshibwa na kwenda hewani, hata samba alikuwa ni cha mtoto kwa huyu kiumbe. Nilirudi nyuma huku nikitetemeka kwa hofu, lakini nilijikuta napokea kofi zito lililonipeleka hadi chini ya jukwaa na kuanza kutema damu. Bado nikiwa najishauri nimepigwa na nini, niliona naelekea hewani huku nikizungushwa kwa kasi ya ajabu na kurushwa hadi upande wa pili, huku nikipigiza mgongo wangu chini na kuhisi vitu vimechanganyikana ndani ya mwili wangu. Nilihisi harufu ya damu ikininyemelea huku ikiambatana na maumivu makali ya mgongo. Bado maumivu hajapoa, nilinyanyuliwa na kifuti kizito kilichotua mbavuni mwangu mpaka nikahisi mbavu zimevunjika vunjika. Nilijishika mbavu zangu na kukutana na maumivu makali huku nikimwangalia yule kiumbe asiyekuwa na huruma hata punje ya mtama. Nikiwa bado namwangalia, alinikamata tena na kuninyanyua hewani huku akitaka kunitupa upande wa pili, lakini nilijikuta namvisha ule mnyororo niliokuwa nao mkononi mwangu na nikabaki na ninginia shingoni mwake. Alipotaka kunivuta, nijizungusha kwenye ukuta uliokuwa mbele yangu na kujirusha upande wa pili, yani mgongoni mwake, na kuukaza ule mnyororo huku nikitumia nguvu zangu zote. Sawa, sio mbaya kama tukiishia hapo leo. Tukutane katika sehemu ya 5 tuweze kujua huu mpambano uliishia wapi. Kama wewe ni mfuatiliaji wa simulizi hii, basi utakuwa umeweza kujua kwamba Songa ni mtaalamu wa meno. Yaani alimuua chui kwa meno, akamuua nyoka kwa meno, lakini mwanzo mwa story kabisa alimuua askari kwa meno. Kwa ni mzee wa meno kwa meno. Je, ili bedui, yani jibaba, litaweza kupona mbele ya meno ya Songa? Majibu yako ndani ya sehemu ya 5 ya simulizi yetu Mtumwa Tangu Nazaliwa, aka Mtumwa Jeuri. Mimi ni D_oen, mtunzi ni Amani Kigoye, na hapa ni studio za SimuliziMix.